Kwa majina mimi naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma. Leo hii niko hapa katika ofisi ya Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Ruvuma, na kimsingi nimekuja hapa kuwasalimia na kuwatakia heri sana ya mwaka mpya 2022. Na kubwa zaidi nimekuja kuzungumza nao, lakini pia kuwapa mbegu ya alizeti. Sasa hivi katika mkoa wetu wa Ruvuma tunashughulika na swala la kilimo, ndio msimu ambao mvua zinanyesha sana. Na kwa kuwa mvua zinanyesha sana na hawa ni wadau wa maendeleo katika mkoa wetu wa Ruvuma, kwa hiyo nimeona ni vizuri nije hapa ili niweze kuwapa mbegu ambayo kimsingi inatosha kwa kulima hekari moja. Na kwa kuwa inatosha kwa kulima hekari moja, mbegu hii ni mbegu bora kabisa, na mbegu hii ina uwezo wa kuzalisha magunia 12 kwa hekari moja. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba wanahabari hawa, kwa kuwa ni wadau wa mkoa wa Ruvuma, watakuwa ndio kielelezo na kioo katika jamii katika masuala mazima yanayohusu kilimo, hasa kilimo hiki cha alizeti. Na kwa kuwa kumekuwa na changamoto ya upandaji sana wa bei ya pembejeo za kilimo hususan mbolea, kwa hiyo nimeona ni vizuri sana nihamasishe zao la alizeti katika mkoa wa Ruvuma na kuwaomba hawa waandishi wa habari ambao wameitikia sana wito katika kuwekeza katika kilimo cha alizeti, kwa kuwa zao ambalo tumekuwa tukilitegemea kwa zao la chakula, lakini pia zao la biashara, zao la mahindi linahitaji mbolea nyingi sana, ambayo kimsingi watu wameshindwa kabisa kuwekeza kwenye swala hilo la mahindi, na badala yake wamekuwa wakilima eneo dogo kwa ajili ya chakula. Na kwa kuwa nimewapa elimu ya kwamba badala ya kuendelea kuhangaika na zao la mahindi ambalo linakuwa na gharama kubwa sana na hatimaye mwisho wa siku linakosa soko, basi walime kidogo kwa chakula na mwisho wa siku waweze kulima mazao mbadala ambayo hayatumii mbolea. Lakini pia kwenye gunia 12 atakazozalisha kupitia hii mbegu atapata kukamua mafuta lita 25 mpaka 27 kwa gunia moja. Kwa misingi hiyo atapata shilingi 150,000 kwa gunia moja. Ukizidisha mara magunia 12 ambayo atakuwa ameyavuna ni sawasawa na shilingi 1,800,000. Kwa hiyo ni kupitia waandishi hawa wa habari, niwaombe wanaruvuma wote, niwaombe waweze kwenda kuwekeza kwenye mazao mbadala ambayo ni alizeti, soya na mbaazi, ambayo kimsingi hayatumii mbolea, lakini ni mazao yenye tija kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nimefurahi sana kukutana na nyinyi, lakini pia niwaombe sana mkawekeze, lakini msimamie na muweze kupata tija hiyo. Jambo la mwisho ni kwamba kwa kuwa nimehamasisha sana na nimeona mbele zaidi kwamba pamoja na uhamasishaji ambao nimeufanya katika kuunga mkono jitihada za rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tunaendelea kuhamasishana katika kuwekeza kwenye uchumi wa viwanda. Sasa hivi nimefanya mpango na nina uhakika kabisa na taratibu ziko tayari kwamba tutakwenda kupata viwanda 20 katika mkoa wa Ruvuma ambavyo ninatarajia kufikia mwezi Mei, Juni, Mungu akijalia nitakuwa tayari nimeshafanikisha. Kwa hiyo niwasihi sana waandishi wa habari, undeni kikundi chenu, hakikisheni mnakisajili ili kiweze kupata sifa ya kupewa kiwanda hicho kwa ajili ya kuwekeza na nyinyi katika masuala ya kiwanda, lakini pia katika kuwekeza kwenye uchumi. Chama cha Waandishi wa Habari iwe ni sehemu pia ya kufanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato. Ninaamini kabisa mtakapokuwa na kiwanda chenu, basi kupitia tasnia yenu ya uandishi wa habari mnaweza kuhamasisha wananchi wengi zaidi wakaweza kuja kuwa wateja wenu, na inawezekana kikawa kiwanda cha mfano kwa uzalishaji, lakini pia na viwanda hivyo 20 vitagharimu pesa za Kitanzania shilingi milioni 450.
Naitwa Joyce Joliga na ni mwandishi wa habari na ni mwanachama wa Ruvuma Press Club. Kwa niaba ya waandishi wenzangu, napenda kumshukuru Mheshimiwa Msongozi Kwa kutujali na kuja kutusaidia sisi waandishi wa habari. Kwa kweli tumefarijika sana kupata msaada wa mbegu hizi za alizeti, na tunakuahidi tutaenda kulima ili tuweze kuwa na sisi sasa wakulima wadogo wadogo, na tunakuomba mama, usituache, usitutupe, endelea kutusaidia, na tunaomba wadau wengine pamoja na wabunge wengine wenye uwezo waje watusaidie. Waandishi wa habari wamekuwa wakifanya kazi nyingi sana za kusaidia wadau mbalimbali, kuwatangaza, yakiwemo mashirika, watu binafsi, lakini ni wachache ambao wanakumbuka kuja kufanya kama ilivyofanya ndugu yetu Msongozi. Kwa hiyo kupitia huu msaada uliotupa ni mkubwa sana. Tunaomba sisi uendelee kutusapoti na sisi tutaendelea kuwaunga mkono wadau ambao wanatuunga mkono. Jacqueline awe mfano kwa wabunge wengine na wadau wengine ambao wanatumia vyombo vya habari kutangaza mambo yao mbalimbali.
Waandishi wa habari wanafanya kazi nzito sana, na hali za uchumi, sehemu kubwa ya waandishi wa habari sisi tunapigania sana maslahi ya watu wengine, lakini maslahi yetu sisi yako nyuma sana. Wengi wetu hatuna hata mikataba, tunafanya kazi za kujitolea, tunafanya kazi za kujitegemea, tunalipwa labda kwa stori au wengine wana mikataba ya muda mfupi, lakini hata hivyo hali ya uchumi kwa waandishi imekuwa ni ya shida sana. Kwa hiyo mheshimiwa, ulichokiona sisi tunakushukuru kwa sababu tukiingia kwenye kilimo, hiyo ni mwanzo, na tukuombe ukiona kuna fursa nyingine zaidi za kiuchumi, tunaomba usisahau unapohudumia wananchi wako, hasa wanawake wa mkoa wa Ruvuma, katika mipango yako wekea pia waandishi wa habari, kwa sababu waandishi wa habari wanasaidia kupigania haki, maslahi ya watu wengine, wanasaidia kutangaza fursa na maendeleo mbalimbali, lakini wao wenyewe au sisi wenyewe tuko hali zetu kwa kweli ndio kama hivyo, lakini kwa sasa umetufungulia njia